Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV. Leo tena tumekutana na mtumbadi ABIKUBANGA. Yuko hapa kwa ajili ya kupiga story na sisi juu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Bwana ni aje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Alhamdulillah, mambo anasemaje mzee?
Safi kabisa. Naona kama vile sasa zile dua zilizokuwa za watu wengi kutaka kurudisha mama mjengo Kajala 3 ile imesumbua sana mzee.
Ashapewa ile mzee Defender ile. Na sisi hatuna mbambamba, tukimpa mtu gari tunampa mazima. Watu wanajua labda mapicha picha, lakini mara ya kwanza wameona Range ameondoka nayo, yani sio issue. Kwa hiyo Kajala 3 ni gari ambayo tumemwandalia mama yetu kama baby come back. Yeah.
Linapokujaga swala la Kajala na Harmonize, yani ni kama vile nchi inatetemeka. Yani imepostiwa tu gari pale alafu imeandikwa Kajala 3, lakini mtafaruku umekuwa mkubwa sana. Kuna power ya namna gani baina ya hawa watu wawili Kajala na Harmonize katika nchi ya Tanzania?
Jana kama uliona kuna posti moja nimeposti nikasema Kajala kibongobongo alitakiwa alipo na Instagram. Sio Instagram tu, hata mitandao ya kijamii. Yaani ninaamini kabisa kipindi ambacho Kajala anarudi kwenye mahusiano ya Harmonize ndio kipindi ambacho bando linatumika sana Bongo. Yaani naamini hicho kitu. Umeshanielewa. Hata mimi mwenyewe nakuwa busy sana mtandaoni nikishaona hiyo kapo imerudi. Kwa sababu kuna namna ambavyo inashtua, inafurahisha, lakini pia ukipita kwenye macomment ya watu kwa unajikuta mtu haui bored yani, unajua ile. Ya, kwa hiyo Harmonize na Kajala nafikiri nyota yao bana ni nyota ya kipekee sana kabisa.
Sasa unatuhakikishia kwamba mama mjengo amerudi?
Kabisa. Amerudi yani 100% kabisa. Bado kuifumua tu mzee wangu, tunasubiria picha za pamoja basi ndio kilichobakia.
Watu ni kama hawaamini vile, yani wanaona kama tu ni drama hizi za mtandaoni na nini.
Ndio inavyokuwa. Si unajua mambo ya mtandaoni, hata mara ya kwanza ilikuwa hawajaamini hivyo, lakini mwisho wa siku wameona mtu kweli karudi, umeshanielewa. Na Kajala hajarudi leo wala jana, muda tu mbona tuko naye mzee. Toka kipindi cha Ramadhani tuko naye Kajala.
Hata zile enzi za Ag pale Samia Cup.
Tuko naye ile yote michezo tu mapicha picha, lakini tuko naye tunaangalia namna gani ya kulifumua. Lakini pia ukiangalia Kajala ni mtu ambaye ana brand kubwa, kwa hiyo huwezi kurupuka tu mkaliongea kawaida kawaida. Wakati washajua nyinyi makosa nani matatizo yenu yako wapi, mmeshagombana mara ya kwanza, mmeshagombana mara ya pili, ni mara ya tatu kama sikosei, sijui ya nne, umeshaelewa. Kwa hiyo hata jinsi ya kuliwakilisha kwa wananchi ili walipokee vizuri, kuna namna ambavyo inahitaji utulivu kidogo, na ndio maana unaona hawajakurupuka mpaka sasa hivi wametulia, kama hawapo vile, lakini wapo. Yeah.
Hii ni mara ya tatu sasa, na gari ndo kama vile ndo vitu ambavyo vinamrudisha Kajala. Ni kwamba gari anapenda sana gari, ama Konde mwenyewe anajua nini gari, kitu gani ambacho nani Kajala anapenda?
Of course kila mtu anapenda gari, unajua hata mimi pia napenda gari. Yeah, lakini sasa nafikiri ndio zawadi kubwa yenye thamani. Ujue watu nafikiria nyumba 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 nyumba, lakini ile Defender inauzwa milioni 400 mzee. Tena na milioni 400 na upuuzi, kama sio 500 na kitu ile Defender, umeshanielewa. Kwa hiyo nyumba ngapi hizi? Umeshanielewa. Nyumba hata tano unapata, hata nyumba nne unapata za milioni 100 100 hizi unapata, umeshanielewa.
Nyumba kali kubwa.
Nyumba kali kubwa, umeshanielewa. Ndio kaa Goba huko unapata mjengo wako wa maana tu. Kwa hiyo mtu asidharau gari kwamba mbona anampa magari tu, mbona ampe nyumba. Gari anazompa ni za aina gani? Mara kwanza akamtia na Range. Sasa hivi anataka kumtia na Defender hiyo hapo. Hizo gari mbili tukizikusanya B tayari.
Hizi hela zote ambazo anazitumia Harmonize katika kuwa spoil wapenzi wake, hasa kwa Kajala, tumeona amekuwa akitumia pesa nyingi sana. Ni kwamba inaweza ikadhihirisha maneno ya baadhi ya comments za watu wanasema kwamba Kajala anakuja kuchota tu hapo hela na hakuna mapenzi ya kweli.
Mapenzi yapo. Mapenzi yapo, lakini Kajala ni mtu mzima. Kwa hiyo inapofika kipindi unapoona kama anavona kama anadanganya danganywa, yani haieleweki, ndo hapo napo anapoweka naye vipingamizi vyake kwamba bwana, mimi kama nataka nirudi, nataka 1 2 3. Ili hata kama utaponiacha basi mimi nimefaidika. Of course hata mimi namsupport kwenye hilo kwa sababu hauwezi kuwa unachezea watu, umri ushaenda, umeshaelewa. Yeah, kwa hiyo yuko sahihi kabisa. Aenda akachote hela, ataenda kuchota pesa hela kama Konde ana miela kibao tu akachote.
Sasa yani akachota hela, manake sasa kama hivyo umeniambia ile Defender ni zaidi ya milioni 400. Kwa mantiki hiyo tu, kwa logic hiyo tu chache, inawezekana kumbe Harmonize akawa ndiye msanii mwenye pesa zaidi, kwa sababu milioni 400 sio mchezo shekhe.
Ni kweli. Mambo mengine si mapicha picha tu bro. Unajua mimi ninachokipenda mtu afanye kitu ambacho kinaonekana. Harmonize akinunua kitu kaka, hicho kitu tutaendelea kukiona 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 kukiona, sio mpaka kife. Sije kuona Harmonize amenunua kitu, sio ameuza, sio amefanyaje, sijawahi kuona. Gari zake tokea miaka hiyo zote nazo, mpaka ile ya kufunuka ile ya chini ile Audi ipo, na sasa hivi ameongeza na BM. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye yuko real, sio maisha ya kuact. Wengine wanakodi magari miezi miwili miezi mitatu wamepoteana, wamerudi tena kwenye VIST. Harmonize anaga hayo maisha. Ukiona ana kitu ujue ni cha kwake kabisa, akopi wala paste, maisha yake ni real kabisa. Yeah.
Nimesikia kama kuna namna ambavyo Mwijaku alizungumza na kusema kwamba amekaribishwa ambapo hicho kikao kuna Paula, Kajala na Marioo, na ambavyo inasadikika ni kwamba Paula ana maelewano mazuri na Harmonize. Ina maana sasa hivi hata kwa binti watu wamemaliza matatizo kabisa.
Matatizo maisha. Paula juzi tukatoka kucheza nyimbo ya furaha hapa Miji Snap na imetrend mtandao na Miji Snap anacheza nyimbo ya furaha. Matatizo yameisha. Paula ataongea niko mama yake. Paula pia anampenda mama yake, anapenda furaha ya mama yake, na anajua mamangu pia naye amekwama tu. Paulo ni kwa mamangu naye anampenda Konde basi. Hamna namna, inabidi naye akubaliane na hali tu. Sababu asipofanya hivyo mama yake atakuwa anamtesa. Mama atakuwa anakaa anampenda Konde lakini anampenda mwanae. Na kiangalia the best lazima atakuwa mwanae kwa sababu amemzaa mwenyewe, umeshanielewa? Kwa hiyo anamtia mitihani mama, anamweka kwenye njia panda mama yake. Kwa hiyo kuna kipindi inabidi akubaliane tu na hali kwamba bana mama, fanya unavyoweza, ukitaka kurudi kwa Makonde wako rudi, ukitaka kuendelea kukaza kaza, vile unavyotaka kufanya fanya. Sababu usipofanya hivyo mama yake kwamba unamnyima furaha mama yako. Mama yake pia anampenda Konde, yani pamoja na kwamba anachukua gari, anafuata hela, sio anafanya nini, lakini naye anampenda Konde. Unajua nikwambie kitu? Yaani hela haiwezi kuzidi dharau. Yaani kuna kipindi hela sio kitu, umeshanielewa? Yaani hela sio kila kitu. Yaani hela haiwezi kukubali wewe ushushe utu wako sababu ya hela, umeshanielewa? Na mpaka Kajala unaona anafanya vile, maana yake anampenda Harmonize. Yeah. Hawezi kubali ashushe utu wake kwa sababu ya hela. Na yeye ni brand kubwa, na kama kupata hela anaweza kupata tu hela. Kajala akiamua kudanga nani anamkataa? Wewe unaona kabisa ile ni peace ile mwanangu, akiamua kudanga sana anapata tu hizo hela. Yeah.
Kwa mantiki hiyo sasa, kwa sababu mara ya pili tuliona varudi marenji manini mapete, safari hii sasa inaweza ikafika hatua kubwa zaidi ya pete.
Man, nimeshaanza kumsikia tajiri kama design ameanza kufikiria ndoa. Na sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye ana deserve kumuoa zaidi ya Kajala kwa kipindi hiki, sidhani. Yaani mpaka ameanza kufikiria ndoa, maana yake kuna hatua ambazo ameshazifikia tayari na K. Naamini raundi hii wakirudiana haitakuwa kama raundi zingine zilizopita. Raundi hii itakuwa na surprise kidogo. Yeah.
Lakini hii kapo ndo kapo yenye nguvu. Mimi naona kama ndo kapo ambayo inazungumzwa sana, kitu kidogo tu posti moja
Haijawahi kutokea Tanzania kutokea kapo kama hii. Tumeona kapo ya Diamond na Wema ni kapo ambayo ilisumbua sana, ilisumbua sana. Lakini baada ya kuachana sidhani kama kuna watu ambao walimiss tena ile kapo. So washaachana basi haikuwa na kitu chochote kingine ambacho kimeendelea. Lakini ukiangalia kapo ya Harmonize na Kajala, hata wakiachana mashabiki bado wanawagombana, wanawapatanisha, yani wanataka warudi.
watu wanawavuta.
Watu wanawavuta kilazima, ni yeye, yani wanamtengenezea mazingira Konde kwamba inabidi umrudie Kajala ndio mambo yako yaende. Unajua na Kajala naye unamtengenezea mazingira, rudi tu kwa Konde mama, huko unachoka, umeshanielewa? Kwa hiyo ni mazingira ambayo watu wanataka yarudi, umeshanielewa? Yeah.
Kwa maana hiyo, licha wao wenyewe kupendana, ila watu pia wanawapenda wawe,
Watu wanawapenda wawe pamoja, yeah. Yaani ukiangalia ukiachana na wenyewe kupendana, watu pia wanawapenda kuwa pamoja. Yaani tumeona kapo nyingi sana, tumeona Wema ametembea na Diamond, ni kapo ambayo ilisumbua sana. Kapo nyingine ambayo ilisumbua kidogo ni ya Jux na Vanessa. Umeshanielewa, kibongo bongo na yenyewe ilisumbua. Yaani mpaka sasa hivi sijai kuona kapo nyingine yoyote iliyo kusumbua bongo. Kapo ni tatu tu at least. Diamond na Wema, Jux na Vanessa na hii kapo ya Harmonize na Kajala. Hii ndio the best, yani haijawahi kutokea.
yaani ndo hakuna imevunja.
Haijawahi kutokea nchi toka imeumbwa kapo ya Harmonize na Kajala. Na wewe subiri siku waposti picha pamoja, mji unalipuka ukaka. Mimi nakumbuka mechi ya Simba na Yanga ilizimwa na pete, Harmonize anamvalisha Kajala pete.
Okay, nakumbuka hiyo
Haikuongelewa mechi ya Simba na Yanga bro. Huwezi amini.
watu wakasema Harmonize ametumwa na Yanga kwa sababu
Yeah, huwezi amini, huwezi amini. Haikuongelewa ile mechi rafiki yangu. Sasa fikiria kama watu wanaweza kuizima mechi ya Simba na Yanga wakati kiki zote hapa mjini huwa zinazimwa na mechi ya Simba na Yanga. Yaani kama una kiki yako ambayo imekaribiana na mechi ya Simba na Yanga haiwezi kwenda.
Sababu inaelezwa kila Mtanzania, aidha awe Simba au Yanga,
Au Yanga, umeshanielewa. Lakini Kajala na Harmonize ndio waliweza kuizima hiyo mechi.
wamezima taasisi kubwa hii.
Unajua, wewe ni hatari, wameveshana pete, ni hatari babu, mji ulivyolipuka. Yaani mji umelipuka, ni Tanzania mzima wameposti mpaka kina Mange kina, ni hatari sana.
Ilikuwa noma.
Ilikuwa noma ya.